Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu katika mwendelezo wa habari pamoja na matukio mbalimbali kutokea hapa ndani lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Kundi la waasi wa M23 linazidi kusonga mbele zaidi, ambapo kwa sasa wamekwisha kufanikiwa kuunasa mji wa pili baada ya Goma unaofahamika kwa jina la Bukavu. Swali kubwa ambalo watu wengi Afrika wamekuwa wakijiuliza ni kwamba je, vikosi vya kulinda amani vya Afrika Kusini, Malawi, Tanzania na kadhalika, ina maana vimeshindwa kuwadhibiti M23 mpaka wanapata mianya ya kupenya na kusonga mbele zaidi? Je, ni kipi ambacho kinaendelea? Mzozo wa DRC, Rwanda inapuuza wito wa kusitisha mapigano Kongo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasema Rwanda inapuuza wito wa kusitishwa kwa mapigano baada ya waasi wa M23 kuuteka mji wa pili mashariki mwa nchi hiyo, Bukavu. Waziri wa Mawasiliano Patrick Muyaya alisema Rwanda inakiuka uadilifu wa eneo la DRC kwa nia ya kujitanua na bila kujali ukiukaji wa haki za binadamu unaoendelea. Alisisitiza kuwa serikali yake inajitahidi kurejesha utulivu mjini Bukavu na kulinda mipaka yake. Mvutano unazidi kuongezeka mashariki mwa DRC huku waasi wa M23 wakiungwa mkono na Rwanda wakipanua udhibiti wao katika miji muhimu. Wanamgambo hao wameapa kuudhibiti mji wa Bukavu mashariki mwa Kongo ili kurejesha usalama baada ya vikosi vya jeshi la Kongo kutoroka. Kwa mujibu wa taarifa yao, ukosefu wa usalama na wizi wa kimabavu ulitokea baada ya jeshi la FARDC, yaani jeshi la Kongo, FNDB, FDLR na wandani wao kuondoka na kuwalazimu kuingilia kati kusaidia wakazi. Watu kadhaa walionekana wakiwalaki mitaani wakishangilia baada ya kundi hilo linaloungwa mkono na Rwanda kuingia eneo hilo bila pingamizi. Mamlaka mjini Kinshasa hata hivyo inasema inafuatilia kwa ukaribu hali ya usalama katika Kivu Kusini, karibu maili 1000. Bukavu ni mji wa pili kutekwa baada ya Goma kuangukia mikononi mwa waasi hao wiki chache zilizopita. Upande wa serikali ya Kongo wamekiri kuanguka kwao na kutekwa kwa mji wa pili mkubwa nchini Kongo, ikiwaomba wakazi wasalie nyumbani wasijipate katika makabiliano ya kijeshi. Mataifa ya Umoja wa Afrika na Ulaya wameonya mzozo huo ambao umesababisha maelfu ya watu kutoroka makazi. Mataifa ya Umoja wa Afrika na Ulaya wameonya mzozo huo ambao umesababisha maelfu ya watu kutoroka makazi huenda yakazua vita vya kikanda. Wameeleza kuwa juhudi zao zimekubaliwa na wakazi wa Bukavu na kwamba wanataka serikali ya Kongo ianzishe mazungumzo ya maridhiano ili kutatua mgogoro na kudumisha amani nchini humo. Pia wameitaka serikali kusitisha mapigano ya kijeshi ili kuwe na utulivu na amani. Mkazi mmoja wa Bukavu ambaye jina lake limefichwa kwa sababu za kiusalama ameiambia BBC kuwa watu wengi bado wanahofia kutoka majumbani mwao kuendeleza shughuli zao za kawaida. Tangu jana vijana na watoto wamechukua silaha, wanafyatua risasi kiholela na kuiba, anasema. Asubuhi ya Jumapili M23 waliingia mjini na walilakiwa na watu waliofurahia kuwaona. Haijulikani wanawaogopa ama ni kwa sababu hakukuwa na mamlaka mjini humo. Eneo ninaloishi bado nasikia milio ya risasi, amesema mwanamke huyo. Ijumaa, wanamgambo wa M23 walidhibiti uwanja wa ndege wa Bukavu ulio takriban kilomita 30 kaskazini mwa jiji na kuanza kusonga polepole kuelekea katikati ya mji ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Gavana wa jimbo anayefahamika kwa jina la Jean Jacques Purusi Sadiki alithibitisha kwa shirika la habari la Reuters kuwa wanamgambo walifika katikati ya mji wa Bukavu asubuhi ya Jumapili, akiongeza kuwa vikosi vya Kongo vilijiondoa ili kuepuka mapigano katika eneo linaloishi watu wengi. Hali ya usalama inazidi kuwa tete Jumamosi ambapo kuliripotiwa tukio la wafungwa kutoroka. Hali ya usalama inazidi kuwa tete Jumamosi ambapo kuliripotiwa Tukio la wafungwa kutoroka kutoka gereza kuu. Shirika la chakula la Umoja wa Mataifa yaani WFP lilisema kuwa ghala moja lililokuwa na takriban tani 7,000 za chakula liliporwa. Bukavu yenye wakazi wapatao milioni 2 na iliyo katika ukingo kusini ya Ziwa Kivu inapakana na Rwanda na ni kituo muhimu cha biashara ya madini. Kuanguka kwa mji huo kunatokea ikiwa ni upanuzi mkubwa wa eneo la M23 tangu kuanza kwa uasi wao mpya mwishoni mwa mwaka 2021 na ni pigo kubwa kwa serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Msemaji wa serikali Patrick Muyaya alisema kuwa Rwanda inavunja uhuru wa kisheria wa DRC kwa matamanio ya upanuzi na ukiukaji wa haki za binadamu. Serikali ya Kongo inalaumu Rwanda kwa kueneza machafuko katika eneo hilo ikiwa na askari wake nchini DRC ili kunufaika na rasilimali zake asili, jambo ambalo Kigali inalikanusha. Rais Tshisekedi anataka Rais Paul Kagame wa Rwanda akabiliwe na vikwazo kutokana na machafuko hayo, lakini Rais Kagame amekataa vitisho hivyo akisisitiza kuwa kipaumbele cha Rwanda ni usalama wake. Rais Kagame amekuwa akishirikishwa na kile anachoona kama kushindwa kwa mamlaka ya Kongo kushughulikia kikundi cha waasi cha FDLR kinachotishia usalama wa Rwanda. FDLR inaundwa na baadhi ya wanamgambo wa kabila la Hutu waliohusika na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda, ambapo watu 800,000, wengi wao kutoka kabila la Tutsi, waliuawa kwa zaidi ya siku 100. Wanamgambo wa Tutsi wa M23 walikusanyika kwenye Place de l'Independance wanamgambo wa Tutsi wa M23 walikusanyika kwenye Place de l'Independance katikati ya Bukavu Jumapili, ambapo mmoja wa makamanda wao Bernard Byamungu alionekana akizungumza na wakazi na kujibu maswali yao kwa Kiswahili. Aliwataka wanajeshi wa serikali waliokimbilia kwenye nyumba kujisalimisha na alilaumu wanajeshi waliokimbia kwa kueneza hofu kwa kuwapa silaha vijana wa mtaa ambao walikuwa wameingia katika wimbi la uporaji. Pia M23 imewataka makundi ya kijamii na kisiasa yanayopinga utawala wa sasa kuungana nao katika mapambano ya kisiasa yanayolenga mabadiliko ya kikatiba na utawala mpya wa serikali. Umoja wa Afrika yani AU, African Union, ambao umekuwa ukiendeleza vikao vyake nchini Ethiopia wikendi, kwa mara nyingine iliwasihi kundi la M23 lijisalimishe. Sisi sote tumeingiwa na wasiwasi kutokana na vita vinavyoendelea DRC ambavyo huenda vikachochea vita vya kikanda, shirika la Reuters likinukuu kamishna wa usalama na amani wa African Union anayefahamika kwa jina la Bankole Adeoye akieleza. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hii ndio imekuwa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari punde, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu kinachoendelea kufuatia mzozo huko ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani, endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.